Kilichonifanya mimi kuwa mtangazaji. First of all, naweza nikasema mimi nimependa sana utangazaji kulingana na kwanza nilianza kupenda na ni simulizi. Mi napenda sana simulizi. Kwenye vitu ambavyo navyovipenda sana ni simulizi, napenda sana simulizi. Zaidi sana nilikuwa namfuatilia mtangazaji ambaye alikuwa nafanya simulizi ambaye anatambulika kwa jina la Mtiga Abdalla. Alikuwa ni wa The Storybook kipindi hiko kabla hajatoka Wasafi, alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi wa The Storybook. Nilikuwa napenda sana, yani mimi napenda sana simulizi, yani ndio vitu ambavyo nilikuwa nafuatilia sana kwenye upande wa utangazaji. So baada ya hapo nilikuwa napenda sana sauti yake, nilikuwa napenda sana the way anavyoongea akikuwa na hadisia story au simulizi yoyote. Kwa hiyo huyo ndo alisababisha mimi nikaanza kupenda mambo ya hivi vitu, lakini sasa nilikuwa mtu mwenye aibu sana, nilikuwa sipendi sana kufanya hivyo vitu. Kwa nafikiri kitu kingine ambacho kilichoniingiza sasa directly kwenye utangazaji ni kwamba nilikuwa nipo, ni hadithi kidogo tu, mnipe muda. Ilikuwa ni siku ambayo kuna director hapa ambaye anajulikana kwa jina la AGP, alikuwa na shoot movie yake. So mimi nilikuwa niko mtu wa kumshikia kamera kule nyuma, kule kwa nyuma, nilikuwa niko nyuma kule namshikia kamera. Afu baada ya kumaliza kushuti mimi nikasema, ah, hebu kwanza ngoja nijaribu kwanza kumhoji mtu. Nikamvuta ndugu yangu ambaye na naye alikuwa anashuti pale pale, naye alikuwa ni mhusika kwenye hiyo movie, anaitwa Bata Boy. Nikamwambia njoo kwanza nikuhoji huku. Yeye mwenyewe bila hiana na akarizia akaja. Nikaanza kumhoji maswali. So nilivyokuwa nahoji AGP na watu wengine wakapenda sana ambao walikuwa pale. Wakasema, oh, unajua nini na nini na nini. Sasa mimi hivyo nikasema, oh, kumbe najua. Nilikuwa fanya kama utani, yani nilikuwa nachukulia tu kama utani. So then lakini AGP akaipenda sana, akaamua kuiposti kwenye channel yake. So alivyoiposti nikaona comment za watu wanaipenda, wakasema, oh, kaka Jambazi I mean, nilikuwa bado sijakuwa kaka Jambazi hapo. Nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kabisa tu na hoji, nashika mic. Kwa nafikiri kuanzia hapo hivyo ndo nikakuwa mtangazaji, lakini nilikuwa mtangazaji mwenye aibu, nilikuwa sipendi hata kufuatilia vitu vyangu. Yaani nikiona hiyo video naweza kuiona peke yangu, lakini sio nikiwa na watu. Kwa AGP akaniambia fanya kazi bro, unaweza nini na nini. Nikasema okay. Nikaanza.